I'm happy to preach to a church that is excited and glad.
Kuhubiria kanisa ambalo lina furaha.
And I want you just to stand on your feet before you sit.
Nataka uinuke miguuni pako kabla ya kuketi.
I'm looking forward to see Jesus coming on a chilly Sunday morning
Natazamia kuwa Yesu atarudi asubuhi moja yenye baridi sana
and when it's raining heavily.
na ikiwa inanyesha sana,
Yeah, because the Bible tells me that we shall possess houses.
kwa sababu Biblia inaniambia kuwa tutamiliki nyumba.
I want to see people, others miss heaven so that I can possess your house.
Nataka nione wengine wakikosa mbingu ili mimi ninyakue nyumba yako.
I want you to turn to your neighbor. Just look at your neighbor. Mwangalie vizuri, like my daughter here. You look nice. Yeah. Can you just prophesy to somebody who is next to you? Just speak grace. May God favor you. May God bless you. May God expand you. Hallelujah. Now hold that hand of your neighbor. Say, neighbor, you look wow.
Neighbor, you look wow.
You are better than yesterday.
You're better than yesterday.
And tomorrow you will shine in Jesus' name.
And tomorrow you will shine. Amen.
Hallelujah. Put your hands and celebrate Jesus.
Amen.
Thank you. Can we have our seats in the presence of the Lord? I'm really much excited and glad to see these faces today.
Nina furaha sana kuona nyuso zenu leo.
May God bless you.
Mungu na awabariki.
I mean it. May God bless you.
Ninamaanisha kuwa mbarikiwe.
I mean it. I'm saying may God bless you.
Namaanisha nikisema kuwa Mungu awabariki.
May the favor of the Lord locate you.
Acha kibali cha Mungu kiwapate.
May you walk under the grace of the Lord in Jesus' name.
Acha tutembee chini ya neema ya Mungu katika jina la Yesu.
If you don't say amen, it's not yours.
Ikiwa hutasema amina basi sio yako.
May this land favor you.
Acha mji huu ukupe kibali.
May you not struggle in Nairobi.
Using'ang'ane hapa Nairobi.
May the children of your children prosper also.
Acha watoto wa watoto wako wafaulu.
May people look at you and say you are blessed.
Acha watu wakutazame na waseme umebarikiwa.
Hallelujah.
Amen.
Yeah, I want to appreciate, I've seen some faces here. I'm excited to see my brother and my friend, Lawrence.
Nina furaha kuona nyuso fulani, ndugu Lawrence.
Just stand on your feet and just wave.
Inuka na utupungie.
We'll give you time to greet the church later on, but I'm happy to see you in the church.
Nina furaha kukuona kanisani.
Tumetoka mbali na tunaenda mbali. Thank you. Can we celebrate him? He will be able to speak a word before we end the service later on. I've also seen my sister Lillian behind there.
Pia nimemwona dada Lilian.
Just wave wherever you are. Thank you so much.
Tupungie tu pale nyuma.
Can we celebrate her? She will also speak to us later on.
Amen.
These are people we have seen them grow together. We have been together in so many forums,
Hawa ni watu tumekuwa nao pamoja na tumeona wakikua na tunamshukuru Mungu.
and we thank God. I have a lot on my desk today,
Nina mengi sana ya kuwapa leo
and I want to go a bit slow, but I want you to understand what I'm going to be teaching today.
na nataka niende polepole ili uelewe.
But when I'm going slowly, it does not mean that I don't know how to go fast.
Ninapoenda polepole haimaanishi kuwa sijui kwenda haraka,
But I want to go slowly because I want to teach.
ila nataka niende polepole kwa kuwa nataka nifunze.
But peradventure, when the Holy Spirit says I go faster, why not?
Na pale Roho Mtakatifu ataposema niende haraka, mbona nikatae?
You know, on my speedometer,
Najua katika upesi wangu
it starts by 0, but it can go to 220. So
inaanza kwenye sufuri, ila inaweza panda.
I don't have the speed governor. So wherever the speedometer will take me, I'll go.
Itakaponipeleka upesi nitaenda.
Hallelujah. And I have an equal partner with me here who can also go as fast as I am.
Amen.
I tested her some time and I said, tunaweza enda pamoja. Hallelujah.
Amen.
Now, I want to bring a sermon entitled,
Nataka nilete neno lenye mada
Dealing with the Sanballat and Tobiah Spirit.
kushughulikia nyoyo za Sanballat na Tobias.
There are some spirits that are called Tobias and there are some spirits that are called Sanballats.
Zipo nyoyo ambazo zinaitwa Tobias na Sanballat.
If you have never read your Bible in the book of Nehemiah, you may not understand.
Ikiwa hujasoma pale kwenye kitabu cha Nehemia basi huenda usielewe.
But I'll just teach you a bit so that you can be able to understand.
Ila nataka nifunze kidogo ili upate kuelewa.
We have a spirit that is called Tobias.
Tunayo moyo ambao unaitwa Tobias.
And we have a spirit who is the partner of Tobias is called Sanballat.
Kisha tuna roho nyingine mwenzake Tobias ambaye anaitwa Sanballat.
In this country, we have the so-called the security officers.
Katika nchi hii tuna walinzi.
I know in Nairobi have seen them walk around. They're taking care of us to make sure there is peace and there is...
Najua umewaona hapa Nairobi wakitulinda.
Have you ever seen a police officer walking alone?
Umeona afisa akitembea peke yake?
Huh? They're always walking two.
Huwa wanatembea wawili.
But I'm not saying that they are called Sanballat and Tobiah. But I'm just giving an example that
Lakini ninatupa mfano
as the police officers go two by two,
kwa maafisa wanapotembea wawili,
and also we have some demons that they don't go alone.
na pia tuna mapepo fulani ambao hawaendi peke yao.
When you see Sanballat, know that Tobiah is there.
Ukiona Sanballat basi jua Tobias yuko pale.
Just like you can see a police officer walking, be very sure that he is not alone.
Kama unavyoweza kuona afisa akitembea, jua kwamba yupo peke yake.
Hallelujah.
Amen.
And also the Bible says, two are better than.
Na Biblia yasema wawili ni zaidi ya mmoja.
You know, when you see me like this,
Unajua ukiniona hivi,
and maybe you saw me before I got married,
na huenda uliniona kabla nipate kuoa,
I am better off today than I was alone.
mimi ni zaidi ya jinsi nilivyokuwa hapo awali.
Hallelujah. And that's why I want to encourage Akina Emmanuel, work hard.
Amen.
I prayed for you. You'll get somebody. And when you get somebody, then things will be good.
Vitu vitabadilika mkipata watu.
Hallelujah.
Amen.
So Sanballat had a partner called Tobias.
Kwa hivyo Sanballat alikuwa na mwenzio aliyekuwa anaitwa Tobias, na walikuwa na kazi.
And they had a mission. Our theme for this year, Mada, is arise and build.
Mada yetu ya mwaka huu ni kuinuka na kujenga.
Arise and build.
Inuka na ujenge.
And we know in the book of Nehemiah chapter 2 verse 17,
Na tunajua katika Nehemia 2:17
when God through Nehemiah had a desire to go and rebuild the walls of Jerusalem.
Mungu kupitia Nehemia alipokuwa na tamanio la kujenga kuta ya Yerusalemu.
And remember, we are saying it is possible lighting the way.
Kumbuka ninasema ni rahisi kujenga, kuleta mwangaza.
The way may be so dark,
Huenda njia ni giza,
but it's possible for you to light that way.
lakini kuna uwezekano wa kuleta mwanga pale.
Listen to what the Bible says.
Sikiza kinachosema Biblia
In Nehemiah chapter 2 verse number 17.
katika Nehemia 2:17.
Then I said to them, you see the trouble where we are in.
Kisha nikawaambia, unaona shida ambayo imetupata.
Jerusalem lies in ruins, and its gates have been burnt with fire.
Yerusalemu imeharibiwa na milango yake inachomwa kwa moto.
Come, let us rebuild the wall of Jerusalem,
Njooni ili tujenge kuta za Yerusalemu
and we will no longer be disgraced.
na hatutaaibika tena.
Come, let us rebuild the wall of Jerusalem.
Njooni ili tujenge kuta za Yerusalemu.
This time the word went out.
Zipo nyakati ambazo dunia zilienda nje.
When this word went out, that come, let us rebuild.
Neno hili lilipotoka nje, kuwa njooni ili tujenge.
Come, let us rebuild the wall.
Njooni ili tujenge kuta.
There was an altar call.
Kulikuwa na madhabahu.
We should build the wall of Jerusalem.
Lazima tujenge kuta ya Yerusalemu.
And there was a preparation through Nehemiah
Na kulikuwa na maandalizi kupitia Nehemia
that the walls of Jerusalem must be built.
kuwa kuta za Yerusalemu lazima zijengwe.
And once that altar call was made,
Na baada ya maombi haya kufanywa, adui alisikiza
the devil heard about it. And he also made an altar call.
na pia yeye akafanya ombi.
As Nehemiah was preparing his army, as Nehemiah was preparing his team, the devil also rose up in a man called Tobias, in a man called Sanballat.
Nehemia alipokuwa akiandaa jeshi lake, Nehemia alipokuwa akiandaa watu wake, adui pia na akainuka kupitia mtu anayeitwa Tobias, kupitia yule aliyeitwa Sanballat, na hao pia wakawa na misheni.
And they also had a mission. Church, I want to tell you, we have come a time in the year 2026 where God is calling us to arise and build.
Kanisa, acha niwaambie, tumefika nyakati katika mwaka 26 ambapo Mungu anatuita tuinuke na tujenge.
We are supposed to build our visions.
Tunapaswa kujenga maono yetu.
We are supposed to build our dreams.
Tunapaswa kujenga ndoto zetu.
We are supposed to build our houses.
Tunapaswa kujenga nyumba zetu.
We are supposed to build our families.
Tunapaswa kujenga familia Zetu.
There is something that God has put upon you.
Kuna kitu Mungu ameweka juu yako, ni lazima uinuke na ujenge.
You must arise and build it. But I'm here to tell you, as you prepare to arise and build, the enemy is not asleep.
Lakini kwa hapa nikwambie, unapojiandaa kuinuka na kujenga, adui hajalala, hata naye anaandaa kuleta kwenda kinyume na ndoto zako.
He is also preparing to counterattack your dream. Am I talking to somebody?
Je, nanena na mtu?
Oh, I remember said I want to go slowly. Hallelujah.
Amen.
As you prepare to build what God has called you to build, remember one thing.
Unapojiandaa kujenga kile Mungu amekuita ujenge, kumbuka jambo moja,
Sanballat is preparing.
Sanballat naye pia anajiandaa, Tobias naye anajiandaa.
Tobias is also preparing. Beloved, whenever God calls his people to build,
Wapendwa, kila Mungu anapoita watu wake kujenga, kurejesha
to restore, or to advance his kingdom, opposition will arise.
ama kuendeleza ufalme wake, lazima kuwe na kuenda kinyume, lazima kuwe na watu wa kuenda kinyume nawe.
Opposition will arise. And I'm here to prepare you.
Na niko hapa nikuandae.
As you prepare to build, learn to prepare for the opposition.
Unapojiandaa kujenga, jifunze kujitayarisha kwa kinyume.
Prepare for the opposition.
Jiandae kwa kile kitakuja kinyume nawe.
Am I talking to you, somebody?
Nanena na mtu.
In the book of Nehemiah, two men rose up,
Katika kitabu cha Nehemia, watu wawili wakainuka,
Sanballat and Tobiah.
Sanballat na Tobias.
They stood as enemies of progress.
Waliinuka kama adui wa kufaulu.
Any church that does not have an enemy of progress, that church is not building according to the calling of God.
Kila kanisa ambalo halina adui wa kuendelea, basi hiyo kanisa haijengi kulingana na mwito wa Mungu.
Any family does not see
Kila familia ambayo haioni
opposition in the progress,
vitu ambavyo vinaenda kinyume nao kwa kufaulu, basi kile wanachojenga huenda si cha Mungu.
then whatever that you are building may not be of God. Anything that God has called you to build, an enemy will rise up again.
Kila kitu ambacho Mungu amekuita ujenge, lazima kuwe na adui wa kuinuka.
Look through the scriptures.
Angalia kwenye agano,
Any servant of God, any clerical call that God was making to his people,
kila mtumishi wa Mungu, kila yeyote, kila wakati ambapo Mungu aliita watu wake, lazima adui angeinuka.
an enemy was raising up again. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And Sanballat comes in different forms.
Sanballat anakuja kwa njia tofauti.
They raise up to mock.
Wanainuka kukuchekelea,
They raise up to intimidate.
wanainuka kukudunisha,
They raise up to plot against the vision that God has given you.
wanainuka kupanga kinyume na maono ya Mungu ndani yako.
Nehemiah was given a vision to build
Nehemia alikuwa na maono ya kujenga Nyuta za Yerusalemu,
the Jerusalem wall. But the enemy also rose up.
lakini adui pia na akainuka.
When you see an opposition, stick in there.
Unapoona adui, kalia pale, kalia pale, kwa sababu adui huyo
Stick in there. Because the opposition is only a sign that God is in what you're doing.
ni onyesho kuwa Mungu yupo ndani ya kile tunafanya.
Am I talking to people here?
Naongea na mtu kweli?
Are we going through opposition?
Je, tunaona adui?
Are we going through mockery?
Je, tunachekelewa?
Are we going through intimidation?
Je, tunadunishwa?
Are we going through discouragement?
Je, tunashushwa moyo?
Remember one thing.
Kumbuka neno moja,
Anything that God has called you to do must face opposition.
kila kitu ambacho Mungu amekuita ufanye lazima kuwe na adui.
Anything. I am saying anything.
Chochote kile, nasema chochote kile,
It's not only spiritual matters.
si mambo ya kiroho pekee.
And the enemy will only raise up when you start.
Na adui atainuka tu unapoanza.
But when you don't start, you have no problem with the enemy.
Usipoanza hutakuwa na shida na adui.
Hallelujah.
Amen.
Just start something.
Anza kitu.
The people who will come to mock you,
Watu ambao watakuja kukuchekelea
they will not mock you because you are doing nothing.
hawatakuchekelea kwa sababu hakuna unachofanya.
They will start mocking you because you are doing something.
Wataanza kukuchekelea kwa sababu unafanya kitu.
Sanballat is a spirit.
Sanballat ni roho.
In the period of Nehemiah,
Katika nyakati hizo za Nehemia
he came as a person.
alikuja kama mtu,
But in our period, his spirit is reigning.
lakini katika nyakati zetu roho yake iko.
Even though Sanballat died
Ijapokuwa Sanballat alikufa katika nyakati hizo, lakini sasa hivi roho yake ipo, inaishi.
during that particular time, but right now, his spirit is moving in out. Anytime you raise up to do something
Kila wakati unainuka kutenda jambo fulani
and you see an opposition, remember it's a spirit of Sanballat and Tobiah.
na uone adui fulani, kumbuka kuwa ni roho ya Sanballat na Tobias.
How do you recognize This spirit of Sanballat.
Unawatambuaje Roho hizi za Sanballat.
Hallelujah.
Amen.
You must recognize it.
Lazima uzitambue.
And I want to teach you something.
Na nataka nikufunze jambo fulani.
Because this year, we are arising and building.
Kwa sababu mwaka huu tunainuka na kujenga.
I am excited because I have had already testimonies.
Nina furaha kwa kuwa nimesikia shuhuda na nahimizwa
And I'm encouraged. When I see sons and daughters doing things.
nikiona wana wakifanya vitu.
This month tumeombea watu wakinunua pikipiki, watu wakinunua magari, yeah, and I've seen also my sister amejenga nyumba. We are rising up and doing things.
Tunainuka na kufanya mambo.
Don't just rise up and build your body.
Usiinuke tu na ujenge mwili.
Build your vision.
Jenga maono.
Hallelujah.
Amen.
Tap the shoulder of your neighbor, say, neighbor, don't just build the body.
Guze mwenzio, mwambie jirani, usijenge mwili tu, jenga maono ambayo itazidi vizazi.
Build a vision that will surpass generations. As True Light Christian Assembly, we are building this ministry for generations to come.
Kama True Light Christian Assembly tunajenga huduma hii kwa vizazi ambavyo vinakuja.
And we remember our evangelist was teaching us last Sunday
Na tunakumbuka mwinjilisti akitufunza Jumapili iliyopita
that Talanta Stadium is strategically placed for us.
kuwa pale stadium iko pale kwa sababu yetu.
We will be having meetings there in the name of Jesus Christ.
Tutakuwa tunakuwa na mikutano pale katika jina la Yesu.
We will not go to Kasarani.
Hatutaenda Kasarani,
We are going to go to Talanta Stadium.
tutaenda Talanta Stadium.
So as we build True Light Christian Assembly, we must face opposition.
Kwa hivyo tunapojenga True Light Assembly, lazima tutaona adui.
And that's why you see people rising up and talking ill of us.
Na ndiposa unaona watu wakiinuka wakinena kinyume nasi.
I don't care what they are saying.
Sijali wanachosema, ninajali kile Mungu anasema, kwa sababu ninajua lazima nikutane na adui katika kile ambayo Mungu ameniita nifanye.
I care what God is saying. Because I know I must face opposition in everything that God has called me to do. If I don't face the opposition, then I should look for it.
Ikiwa sijaona adui, basi huenda niitafute.
Hallelujah.
Amen.
Am I talking to somebody?
Nanena na mtu.
How do I recognize the Sanballat?
Ninatambuaje Sanballat?
Number one,
Ya kwanza,
Sanballat is recognized through the opposition you are facing.
Sanballat anatambulika kwa unyume ambao unapitia.
Any opposition,
Kila kitu ambacho kinakuja kinyume nawe, kila wakati unaona kitu kinakuja kinyume nawe, unataka kutenda kitu lakini unapata kinyume.
anytime you see opposition, you want to do something and you face opposition, I am here to challenge you.
Niko hapa nikupe changamoto.
Stick in there.
Kalia pale.
Stick in there.
Kaa pale.
Because you cannot be opposed
Kwa sababu huwezi kosa kupata vinyume.
if whatever you are doing is not going to lift you to the next level.
Kama kile unachopata haitakuinua katika kiwango kingine.
In this country, we have what we call opposition.
Katika taifa hili tuna watu ambao tunawaita
We have the government and the opposition.
wapinzani.
Hallelujah.
Amen.
And the opposition is there because
Upinzani uko pale kwa sababu
the government is doing something.
serikali inafanya kitu.
Hallelujah.
Amen.
And they also opposing, they don't want it to be done.
Na hao pia wanaipinga, hawataki ifanyike.
In other words, they also want it.
Kumaanisha wanaitaka.
They want it.
Wanaitaka.
The devil wants your blessing.
Adui anataka baraka zako, ndiposa anakupinga.
And that's why he's opposing you. He's jealous of what you're doing.
Ana wivu kuhusu kile unachofanya.
He feels like getting it.
Anahitaji kuipata.
I'm not afraid to say this because I know we are always on social media and what I'm saying is true.
Sijaogopa kufanya hivi.
The time the former deputy president was in power, he never talked ill.
Wakati naibu wa rais alikuwa, hakuwahi nena kinyume.
Even though there was ill happening, but he never talked about it.
Ijapokuwa kulikuwa na vitu vilikuwa vinatendeka, hakunena kuihusu.
By the time he was out, he started talking ill.
Lakini alipotoka akaanza kuongea vibaya.
Why?
Sababu gani?
He's missing it.
Kwa sababu haipati.
Praise be to God.
Amen.
The devil is opposing you because he's missing it.
Adui anakupinga kwa sababu anaikosa.
The Bible says he was thrown.
Biblia inasema alitupwa.
He was not escorted. He was thrown out of the blessings of God.
Hakusindikizwa, alitupwa kwenye uwepo wa Mungu.
So he's opposing it.
Kwa hivyo anaipinga.
So anytime you see opposition,
Kwa hivyo wakati wote unaona upinzani, kumbuka neno moja.
remember one thing. Stick in there.
Kalia pale.
Stick in there.
Kaa pale.
The time I'm seeing opposition in this church, I stick in there.
Wakati naona upinzani kanisani, ninakaa pale.
Yesterday I was talking to one of the ladies in this church, and I was saying, I feel so weak.
Jana nilikuwa nazungumza na mmojawapo wa wanawake katika kanisa. Nikasema nahisi mnyonge.
I just feel like I was telling even Pastor Morris that, Pastor Simon, should I give you this time to preach?
Hata nilikuwa namwambia mchungaji Morris na Simon, ama nikupe wakati uhubiri.
Because I don't have, I'm weak. But I had, when I was going in the house now, I had God tell me the spirit of Sanballat.
Ni mimi ni mnyonge. Nilipoenda kwa nyumba nikasikia Mungu akiniambia roho ya Sanballat.
Then I got excited. I said, I'm going to preach.
Nikapata kujumuika, nikasema Lazima nihubiri,
I'm going to preach. Because where there is opposition,
kwa sababu palipo na upinzani, kabla ya hapo ama baadaye ama hapo tu kuna baraka, na ndiposa unapingwa.
just before that, or just after that, or around there, there is a blessing. And that's why you are being opposed. Stick in there.
Kaa pale.
Where there is opposition, there is a blessing.
Pale ambapo kuna upinzani kuna baraka.
Stick in there.
Kaa pale.
I am here to tell you, this year, we are rising up and building.
Niko hapa nikwambie, mwaka huu tunainuka na tunajenga, tunainuka na tunajenga.
We are rising up and building. In the midst of opposition, we know God has given us what it takes to build.
Hapo katika upinzani tunajua Mungu ametupa kile ambacho kinahitajika kujenga.
Hallelujah.
Amen.
God has given you what it takes.
Mungu amekupa mahitaji yanayohitajika pale.
The spirit of opposition rises whenever God's people attempt to build.
Roho za upinzani zinainuka pale ambapo watu wa Mungu wanajaribu kujenga.
Expect resistance when you step into divine assignment.
Tarajia upinzani unapoanza kazi ya kiungu.
Expect resistance when you step into a divine assignment.
Tarajia ugumu unapoanza kazi ya kiungu.
Hallelujah.
Amen.
Anytime there is a divine assignment,
Kila wakati una kazi tu ya kiungu, kuna ugumu ambao utapatikana.
the resistance will be too much. The resistance will be too much.
Ugumu utakuwa mwingi.
Stick in there.
Kaa pale.
When you see resistance in what you want to do, don't come to my office and say, now pastor, naona hii ugumu kwa hii kitu sasa wacha tu niache.
Unapoona ugumu katika kile unachotaka kufanya, usikuje ofisini na useme mchungaji,
Usiache. Stick in there.
kaa hapo.
Number two,
Ya pili,
how to identify the Sanballat
utatambuaje Sanballat?
when you see the spirit of mockery.
Unapoona roho za kuchekelewa.
There's a difference between opposition and mockery.
Kuna tofauti ya kupingwa na kuchekelewa.
Hallelujah.
Amen.
Opposition will oppose what you're doing.
Kupingwa itaenda kinyume na kile unachofanya,
And as you continue to do,
na unapoendelea kufanya
it will advance
itakuwa inakuwa kwa kuchekelewa.
into mockery. Give me Nehemiah chapter 4 verse 3.
Nehemia 4:3.
Nehemiah 4:3. Listen to how mockery is.
Sikiza jinsi kuchekelewa kuna kaaje.
The Bible says, now Tobiah the Ammonite was by him, and he said, even that which thou build, if a folk go up, he shall even break it down.
Biblia inasema, basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe.
What I'm building is not meant for the fox.
Kile ambacho najenga haijawekewa mbweha.
Why are you saying that the fox will go there?
Kwa sababu gani unasema mbweha watapanda?
It was not meant for the fox.
Haikuwa ya kina mbweha.
So why are you talking about the fox?
Kwa nini unawaongelea basi?
That's mockery.
Hiyo ni kuchekelewa.
The wall that was being built was not being built to accommodate the foxes.
Ukuta ambao ulikuwa unajengwa haukujengewa kina mbweha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The spirit of mockery will try to bring in things that are not there.
Roho ya kuchekelewa itakuwa inaleta vitu ambavyo havipaswi kuwa pale.
When Nehemiah said, I'm building the wall, just like we are saying we are rising up and building, we are not building for others.
Nehemia aliposema najenga kuta, kama tunavyosema tunainuka na kujenga, hatujengi kwa sababu ya wengine, tunajenga kwa sababu yetu, ni yetu, si ya mbweha.
We are building for us. It is ours. It's not for the folks. So don't allow mockery come.
Kwa hivyo usikubalie kuchekelewa, wataanza kukuchekelea.
They will start to mock you. You know, this guy is just a stupid one.
Nasema huyu ni mpumbavu tu,
And anyone that wants to mock what you're doing,
na yeyote ambaye anataka kuchekelea unachofanya
don't listen to them.
usiwasikize.
And that's why in this ministry, I want to raise up ministers.
Na ndiposa katika huduma hii nataka niwainue wahudumu.
And that's why every time you see here people coming, like Emmanuel has taught powerfully.
Ndiposa waona kila wakati watu tofauti wanakuja.
Don't sit on your blessing.
Usikae katika baraka yako, usikalie baraka yako, kwa sababu
Don't sit on your gift. Because maybe somebody mocked you and you felt like, now I cannot do it.
huenda mtu alikuchekelea na ukahisi siwezi fanya tena.
That is a spirit of Tobias and Sanballat, ready to discourage.
Hiyo ni roho ya Tobias na Sanballat, iko tayari kukufisha moyo.
And you know something funny?
Unajua kitu cha kushangaza?
The Bible is very clear.
Biblia inaeleza vizuri.
And Tobiah was telling it.
Tobias alikuwa anasema
Even that which thou build.
hata ile ambayo utajenga.
My friend, if you don't build, there shall be no opposition.
Rafiki, usipojenga hakutakuwa na upinzani.
He is saying even that which you build,
Anasema hata kile ambacho unajenga,
start building first.
anza kujenga kwanza.
Start doing it.
Anza kufanya.
And when you are building, let them say.
Na unapojenga, acha nao waseme.
They may say it's for the folks.
Huenda wanasema ni akina mbweha.
But you who is building, you know what you are building.
Lakini wewe ambaye unajenga, unajua ni nini unajenga.
These people were mocking, but the team together with Nehemiah, they knew what they are building.
Watu hawa walikuwa wakiwachekelea. Lakini watu hao pamoja na Nehemia walijua kile ambacho walikuwa wanajenga.
Understand what you're building.
Elewa kile unachojenga.
Don't allow mockery.
Usikubalie kuchekelewa.
They ridiculed Nehemiah's work,
Walichekelea, wakaidunisha kazi ya Nehemia, wakisema kuwa hata mbweha wangeibomoa.
saying even the fox could break it down. Today, this is the spirit that is whispering in our ears.
Leo hii, hii ni roho ambayo inanena kwenye masikio yetu.
You are too weak.
Wewe ni mdhaifu sana.
You are too late.
Umechelewa.
You are too young.
Wewe ni mdogo.
You cannot do it.
Huwezi fanya.
How can you build a church?
Utajengaje kanisa?
How can you build a house?
Utajengaje nyumba?
How can you marry?
Utaoaje?
How can you become a preacher?
Utakuwaje mhubiri?
How can you become a so and so?
Utakuwaje fulani?
And in your family it's not there.
Na katika familia yako haipo.
That is mockery.
Hiyo ni kuchekelewa.
Everything has a beginning.
Kila kitu kina mwanzo.
And you are the beginning.
Na wewe ndiwe mwanzo.
Hallelujah.
Amen.
Turn to your neighbor and say, neighbor.
Mgeukie jirani mwambie.
Put your hands on your chest and say, neighbor, I am the beginning.
Jipige kifua na useme, jirani, mimi ndiye mwanzo.
I will begin it in Jesus' name.
Mimi nitaianzisha katika jina la Yesu.
Whatever the devil is trying to do, do not accept the spirit of mockery.
Kile ambacho adui anajaribu kufanya, usikubali roho ya kuchekelewa.
You have what it takes.
Uko na kile ambacho kinahitajika.
God has appointed you at such a time like this, for the season like this, to become a wonder to the nations.
Mungu amekuita katika wakati huu, kwa wakati, kwa misimu hii, ili ukuwe cha kushangaza kwa taifa.
That's what I believe in.
Hiyo ni wakati wako wa kuishi.
In this time like this, God has appointed me to become a wonder to the nations.
Katika wakati huu Mungu ameniita ili nikuwe mshangao kwa mataifa.
I'll not accept mockery.
Sikubali kuchekelewa.
I'm not building for the foxes.
Sijengi kwa sababu ya mbweha.
I am building for generations.
Najenga kwa vizazi.
Hallelujah.
Amen.
I am building this ministry for generations.
Najenga huduma hii kwa vizazi.
I am building my family for generations.
Najenga familia yangu kwa vizazi.
God has blessed me with daughters.
Mungu amenibariki na wasichana.
I want it to be known.
Nataka nijulikane.
Wacha niringe kidogo. I want it to be known.
Nataka ijulikane.
The Bible talks about the daughters of Job.
Biblia yaongelea kuhusu mabinti wa Ayubu.
I want the nations to be talking about the daughters of Reverend Ken.
Nataka mataifa yakuwe yakizungumzia mabinti wa Reverend Ken.
Hallelujah. I have what it takes.
Nina kile ambacho kinahitajika.
I am here to encourage you.
Niko hapa nikuhimize.
Do not accept the spirit of mockery.
Usikubali kuchekelewa.
I am too young.
Mimi ni mdogo sana.
God uses also the young.
Mungu anatumia hata na wachanga.
I am too old.
Mimi ni mzee.
God uses also the old.
Mungu anawatumia hata na wazee.
I am too poor.
Mimi ni fukara.
He was made poor for you to be rich.
Alifanyika maskini ili uwe tajiri.
He uses every person.
Anatumia yeyote yule.
Do not accept the spirit of mockery.
Usikubali kuchekelewa.
Do not accept also the spirit of intimidation.
Pia usikubali kudunishwa.
Intimidation is also a spirit.
Kudunishwa pia ni roho.
Give me verse number 8 of the same book of Nehemiah chapter 4.
Mstari wa 8.
Listen to how intimidation works.
Sikiza wanavyodunisha mtu.
Verse 8 says this. And conspired all of them together to come and to fight against Jerusalem and to hinder it.
Wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana Yerusalemu na kufanya machafuko humo.
They will start by opposing you.
Wataanza kukupinga.
Ikishindikana, wataanza kumock kwa sababu wameoppose usijenge, but umeanza kujenga. So they start doing what?
Kwa hivyo wanaanza kukuchekelea.
That's how the spirit of Sanballat behaves.
Ni hivyo roho inafanya.
It starts with opposition
Inaanza na kupinga
so that you don't do it.
ili usifanye.
And now because you have started it, they start mocking it.
Na kwa sababu umeanza, wanaanza kukuchekelea.
And now because you cannot They cannot phantom the mocking you are continuing.
Na Na kwa sababu hujaangalia ile, wanaendelea.
They will conspire.
Watakuja pamoja.
They will conspire to fight, to intimidate you, to intimidate you.
Watakuja pamoja ili wapigane, wakudunishe, wakudunishe.
That is the spirit.
Hiyo ndiyo roho,
Intimidation.
kudunishwa.
Unaitiwa hata maskari. Hallelujah.
Amen.
Unaitiwa watu. Umaisikia hata shetani anaitia wewe watu ambao wanajiita kama manabii. Wanasema Bwana Mungu amesema ukiendelea hivi. Hallelujah.
Amen.
Si kuna manabii wa uongo? Praise be to God.
Amen.
And people can conspire
Na watu wanaweza kuja pamoja hata katika familia zetu.
even in our families. The Bible says, and conspired all of them together.
Biblia yasema na wakakuja wote pamoja.
Mimi hata nashindwaga na kizungu ya Biblia wakati mwingine. Kama ni kizungu nimeandika and conspired all of them together to come. Hiyo kwa kizungu anasema nimejirudia, watasema I don't know how to write English. Nikiandika composition kusema and conspired all of them together to come and, kwa kizungu hiyo si kizungu. But biblically there are some things that we are being taught here.
Katika agano kuna vitu ambavyo tunafunzwa.
They conspired all of them.
Walikuja wote pamoja, watakuja wote pamoja, watainuka kinyume na wewe, baba yako na mamako na watoto wake,
They will conspire all of them. They will stand up against you. Your father, your mother, and his children. Your boss and his workmates.
mkubwa wake na wafanyikazi wake.
People will conspire against you.
Watu watakuja kinyume na wewe na watakuja
And they will come to hinder what is happening.
kutishia kile ambacho kinafanyika.
The spirit of Sanballat does not rest.
Roho ya Sanballat haipumziki.
Ilifuata Yesu hata wakati alikuwa ameenda kuomba. Sisi tumekuwa na siku 21 za kufunga na kuomba. Najua kuna wengine wameshakuwa discouraged kwa sababu baada ya kuomba na kufunga, hapo ndio wakati ulimaliza ukiwa mama, hapa ndio bwana wako alikuchapa vizuri. Ukasema kama maombi ni hii, wacha ikae. Shetani alifata Yesu wapi? Kwa prayer mountain. Na wewe je, utafatwa? Praise be to God. People will conspire.
Watu watakuja pamoja.
Anytime you want to rise up and do business,
Kila wakati unapotaka kuinuka na kufanya biashara, watainuka kuipinga.
they will try to oppose it. If they cannot oppose it, they will start mocking it.
Ikiwa hawatapinga, wataanza kukuchekelea.
And if they cannot succeed, they will conspire together.
Na ikiwa hawatafaulu, basi watakuja pamoja na watakuja.
And they will come. And this time when they are coming, they are coming to fight.
Na wakati huo wanapokuja, wanakuja kupigana, wanakuja kupigana, wanakuja kwa vita.
They are coming to fight. They are coming for war. Hallelujah.
Amen.
The spirit of Sanballat.
Roho ya Sanballat.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Stick in there.
Kaa pale.
They threatened
Waliwatishia
by causing violence to stop the work.
wakileta vita ili kusimamisha kazi.
In our lives, intimidation comes together through fear, threats, and overwhelming challenges.
Katika maisha yetu, vitisho vinaletwa, vinakuja kupitia woga, kutishiwa na vitu na changamoto ambazo zinatuchosha.
You know, sometimes I sit with my pastors and we talk about our challenges. Alafu tunaangaliana, hatuna mtu wa kutusaidia. Wote tunasema ni maombi tu. Hallelujah.
Amen.
Yaani mnafika hivyo mnaangaliana, mnataka pesa na hakuna hiyo pesa. Sasa unaangalia Morris hakuna, unaangalia Simon hakuna, mabibi zetu pia wametungoja. Sasa tunaangaliana, sasa ni maombi tu. Yeah, inamaanisha all of them have conspired against us. Hallelujah.
Amen.
And they have come to fight us.
Wamekuja kutupigana.
Threats are there.
Kuna vitisho.
But one thing I'm excited.
Lakini kitu kimoja ambacho nafurahia,
This is our year to arise and build.
huu ni mwaka wetu wa kuinuka na kujenga.
It does not matter what the devil is doing.
Haijalishi kile ambacho adui anatenda, tutajenga.
We shall build. Just like Nehemiah.
Kama Nehemia,
He was not discouraged.
hakuchoka moyo.
After the intimidation,
Baada ya vitisho,
the spirit of destruction will come.
roho ya uharibifu utakuja.
And this is what the devil does in our lives.
Na hii ndio adui anafanya maishani mwetu.
After opposition, mockery, after mockery, intimidation, then destruction.
Baada ya kupingwa, kuchekelewa. Baada ya kuchekelewa, kutishiwa, Kisha kuharibiwa.
They invited Nehemiah into a meeting.
Walimuita Nehemia katika mkutano.
Give me Nehemiah chapter number 6, verse 2 and 3.
Nipe Nehemia 6:2 na 3.
And this is where I want to dwell a bit.
Hapa nataka kukaa saa kidogo.
They invited Nehemiah to meetings
Walimuita Nehemia kwenye mikutano
to derail him from going on with the work.
ili kumkanya kuendelea na kazi.
Destructions today may be unnecessary conflicts.
Uharibifu wa leo huenda ukawa ni vita ambazo hazistahili.
It might be gossip.
Huenda ni kusengenywa.
It might be divisions.
Huenda ni kutengana.
In this church tumekuwa na hao watu sana. Praise be to God.
Amen.
Na wamenisaidia sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao watu wamenisaidia sana. By the way, mtu ambaye anakusengenya anakusaidia sana kwa sababu anakupa siri zingine ambazo haukuwa unajua. Praise be to God.
Amen.
Listen to verse number, you have given me the wrong one. I said 6, 2 and 3, not 2, 6.
Nehemia 6.
Give me 6. Nehemiah chapter 6, verse 2 and 3. Yeah, good. That Sanballat and Geshem sent unto me, saying, "Come, let us meet together in some one of the villages in the plain of Ono. But they thought to do me mischief."
Sanbalati na Geshemu wakatuma wajumbe kwangu wakasema, njoo tukutane huko vijijini katika nchi tambarare ya Ono. Walakini wakakusudia kunifanyia mabaya.
Shetani hachokangi na wewe. Praise be to God.
Amen.
Shetani hatachoka. Akiona ya kwamba you are persisting, he will invite you for a destruction.
Atakuita ili akuharibu.
Praise be to God.
Amen.
Do not be readily available for some invitations.
Usikuwe mtu wa kupatikana tu kwa kila mwaliko.
Ati bora tu usikie kuna kukula. There are people here, so long as there is food,
Wapo watu hapa, ikiwa kuna tu chakula,
every invitation is yes, I come.
Kila mwaliko ni ndio naja.
Hebu angalia jirani wako, usimuguze, muangalie tu, mwambie ni wewe. Anasema nini? Mahali kuna chakula, yes, I come. Sanballat invited Nehemiah for destruction.
Sanballat alimwalika Nehemia Kumuharibu.
The Bible tells us,
Biblia tuambia,
but they thought to do me mischief.
Lakini walikusudia kunifanyia mabaya.
Their invitation was not genuine.
Mwaliko wao haukuwa wa kweli.
Some of us were invited in our houses.
Wengine wetu tunaalikwa kwenye nyumba zetu.
And we are going there without knowing
Na tunaenda hapo pasipo kujua
you are being invited for destruction.
Unaitiwa uharibifu.
And most of the people ambao wametoka church, unasikianga ati niliambiwa, na hakuna mtu anaambiwanga hapa. Umeisikia ameambiwa hapa? Even what I'm teaching here, by the time we finish the service and take tea,
Hata kile ninachofunza hapa, wakati tutamaliza ibada na kunywa chai, tukiondoka,
when you are leaving, you not hautashika kitu yote ambayo imesemwa hapa, lakini ile ambayo utaambiwa mkikunywa chai utashika sana. Being invited for mischief.
Umealikiwa kuharibiwa.
Even in this church kuna wengine mnajijua tu, mnaniangalia hata saa hii. Mnanialikanga nikuje na nisikuji. Kwa sababu Roho ameshaniambia nikikuja hapo ndatoka hapo nimekuwa discouraged kuliko hata vile nilikuwa. Wewe mwenyewe umejipeleka. Alafu unaambiwa maneno ukitoka hapo unakaa kama ng'ombe imelima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wameniambia, wamesema hiyo kanisa siendi. Na nani alikutuma huko? Si ukuje tu hapo sikie yale ambayo tunasema.
I have never heard tukihubiri hapa mtu akisema sasa sitaenda hiyo kanisa. Inakuanga mahubiri hapo, gossip.
Masengenyo.
Praise be to God.
Amen.
Are you there?
Kwa hapo kweli.
Nehemiah knew.
Nehemia akajua.
And I want you to give me verse 3. Give me verse 3 now.
Nipe mstari wa 3.
I love the response of Nehemiah.
Nehemia akajibu,
I am praying that God may give you the wisdom of Nehemiah.
ninaomba Mungu akupe hekima ya Nehemia.
May God give you the understanding of Nehemiah.
Mungu akupe uelewa wa Nehemia.
Listen to what the response was.
Kiza alivyojibu,
And I sent messengers. Hallelujah.
na mimi nikawatuma wajumbe kwao.
They sent messengers. I also sent messengers.
Walituma wajumbe kwangu, na mimi nikatuma wajumbe pia.
Hallelujah.
Amen.
I sent messengers unto them, saying, I am doing a great work
Nilituma wajumbe kwao, nikasema, hii ni kazi kubwa ninayoifanya mimi,
so that I cannot come down.
hata nisiweze kushuka.
Why should the work cease
Mbona kazi ikome?
while I leave it
Hapo ninapoiacha
and come down to you?
niwashukie.
How many of us have left the work
Ni wangapi wetu tumeacha kazi kuenda kwa masengenyo?
to go for gossip? You have been a good preacher here.
Umekuwa mhubiri mzuri sana, umekuwa mkalimani mzuri, umekuwa mwimbaji mzuri.
You have been a good interpreter here. You have been a good singer here. Pastor, sasa sitaimba. Kwa nini hutaimba? Niliambiwa. Who told you to go down there?
Nani alikwambia uende pale?
Be like Nehemiah.
Kuwa kama Nehemia.
Praise be to God.
Amen.
Unataka kuambia sisi hatuambiwangi? Eh? Kuna siku niliambiwa na nikaacha kwenda huko chini. Eh? Mtu alikuja akaniambia, wacha niambie, wewe jiongelesha na rafiki yako, wacha niambie msichana wangu. Niliambiwa siku moja kwamba walikuwa wameplot mimi na mke wangu PO Box Eastland. Waliniambia, hiyo kanisa tunamaliza, haitaendelea. PO Box Eastland. Hata kuwa anatoka Eastland kuja kutuhubiria, akitaka fungue huko kanisa. Na bado sinakuja. Na wewe wakati uliambiwa uliacha. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
I want us to have the wisdom of Nehemiah.
Nataka tuwe na hekima ya Nehemia.
I want us to have the courage of Nehemiah.
Nataka tuwe na ujasiri wa Nehemia.
Nehemiah knew what he was called to do.
Nehemia alijua kile ambacho kilikuwa kinaenda kufanyika pale.
Hii maisha ya kubembelezana na watu tuache. Nehemiah said, I am doing a great work.
Nehemia akasema nafanya kazi kubwa.
It means you don't know what you are doing.
Inamaanisha hujui kile unachofanya.
And that's why any Tom, Dick and Harry can be able to discourage you.
Na ndiposa yote yule anaweza kukushusha moyo.
Kuna mtu mmoja hapa, wawili by the way, hata watatu ama wanne, lakini wacha niwaambie huyu mmoja. Unaona huyu kijana hapa? Mimi nilimwambia asipofanya kazi ya Mungu nitachukua viboko and literally na nitamchapa. Huyu, hebu simama. Wengine najua nikiwachapa mtatoroka, but this one simuachi. Kama ni viboko nitamchapa. Because I know he's called for a great work.
Kwa sababu unajua ameitiwa kazi kubwa.
Wengine wenu hata wakishasema tu, ukisikia tu inzi ikipita, hiyo kanisa siendi. Na kwako inzi zimejaa. Praise be to God.
Amen.
You must understand what God called you to do.
Lazima uelewe ni kazi gani uliitwa kufanya.
Imefika mahali dadangu, nataka uwe ngumu kama chuma. Ujue what God called you to do. It's not something to joke about.
Si kitu ya mzaha.
By the way, what we are doing, the gospel we are preaching, somebody died for it.
Kile ambacho tunafanya, ile injili tunayoihubiri, mtu alikufia.
It's not a cheap gospel.
Si injili ya bei rahisi.
And this is the problem with many of us Christians.
Na hii ndio shida ya sisi wa Kristo.
Leo kumenyesha, sitaenda kanisani. Lakini kama kulikuwa tunapeana pesa ya kampeni hapa, hata kama kumenyesha ungekuja. Hallelujah.
Amen.
People are used For free things.
Watu wamezoea vitu vya bure.
And the problem with the free things, you don't know the value.
Na shida ya vitu vya bure, haujui thamani yake.
Ukibarikiwa kitu, nikutolee hii saa nikupe dada yangu, unaweza itupanga tu hapo because hujui nilinunua pesa ngapi. I have a watch.
Nina saa.
Mwenye alinipa aliniambia bei. Na akaniambia kama unafikiri nasema uongo, enda Google hii jina, alafu weka hii serial number. Nika Google na yeye hapo nikaangalia bei. My friend, sivaengi hiyo saa hivi hivi. Naangalianga mahali penye naenda. Kama napanda matatu sivai. Wewe hiyo saa yako iko na serial number yenye unaweza weka kwa system hivi kwa Google alafu ikuonyesha saa ilitengenezwa wapi, value yake saa hii ni pesa ngapi. Utafika hapo usijali. Hata mimi nilipewa tu. Hallelujah. So what we are saying, if you don't know the value of something, you'll misuse it.
Kile ambacho tunasema, ikiwa hujui thamani ya kitu, basi utaitumia vibaya.
And most of us Christians are misusing this word.
Na wengi wetu wa Kristo tunatumia vibaya neno hili.
We are misusing the work of God because we don't know the value in it.
Tunatumia vibaya kazi ya Mungu kwa sababu hatujui thamani ambayo inayo.
This thing we call the gospel, somebody died for it.
Hii kazi ambayo tunaita Injili, kuna mtu aliyeikufia.
It took somebody's life for you to be saved.
Ilichukua maisha ya mtu ili wewe uokolewe.
Alafu sasa unaanza kuringa, hiyo kanisa, huyo pastor, leo kumenyesha, hiyo kanisa siendi. Shame on you. Hallelujah.
Amen.
And I sent messengers to them, saying, I am doing a great work.
Na nikatuma wajumbe kwao nikisema, ninaifanya kazi kubwa.
I want to see sons and daughters who will say, I am not coming to those nonsense.
Nataka nione wana ambayo atasema, siji hapo kwa vitu vya upumbavu.
I am not coming to those nonsense.
Siji hapo kwa upumbavu.
Those gatherings don't belong to me.
Hiyo mikutano sio yangu.
I am doing a great work.
Ninafanya kazi kubwa.
I cannot come down there.
Siwezi shuka hapo.
Why should the work cease?
Kwa sababu gani kazi ikome?
There is a son in this house.
Kuna mwana hapa kanisani.
I love him so much.
Nampenda sana.
He cannot leave this work.
Hawezi wacha kazi.
He will make sure everything is good.
Atahakikisha kila kitu ni kizuri.
The work must continue.
Kazi lazima iendelee.
I cannot leave it.
Siwezi acha.
Even if he sleeps hungry, he will not leave it.
Hata akilala njaa, hawezi acha.
Even if he's discouraged, he will still come.
Hata akishusha moyo, bado atakuja.
Even if he's going to work, he will find time to come.
Hata akienda kazi, atapata wakati kuja.
Na wewe leo, najua utasikia injili, wacha nikuhubirie kwa sababu hujakuja hapa. Wewe leo hujakuja kwa sababu ulifikiria itanyesha. Na Mungu amekudiscourage, disown kwa kusema kwamba ile ulifikiria itafanyika. Unajua, ulikuwa tayari kusema kwamba pastor, unaona ilikuwa inanyesha, na Mungu alimake sure haijanyesha. Praise be to God.
Amen.
It comes a time when we should be able to know God has called us for a noble job.
Inafika wakati ambapo tunapaswa kujua Mungu ametuita kwa kazi ya hatupaswi kuacha.
We should not leave it. Nehemiah asked a question.
Nehemia aliuliza swali.
Why should the work cease?
Sababu gani kazi ikome?
I am here to ask you.
Niko hapa nikuulize.
Pastor Morris, why should the work cease?
Mchungaji Morris, sababu gani kazi ikome?
Usiwahi fanya hivyo, lakini hata ukipigana na bibi yako kwa nyumba, why should the work cease?
Kazi kwa nini ikome?
Hata leo unajua sitaenda kanisa, sijasikizana na Pastor Ken. Hiyo ni ndoa yako. Na hii ni kazi ya Mungu. Pastor Simon, hata mkipigana lakini msipigane. I want you to see you here.
Nataka bado uje hapa.
Why should the work cease?
Kwa sababu gani kazi ikome?
Hata umeniboot sasa, sasa nimebutiana, sasa sikuji kanisa, nalia. Nonsense. Why should the work cease?
Sababu gani kazi ikome?
Can you tap the shoulder of your neighbor and say, neighbor, why should the work cease?
Mguze jirani, mwambie jirani, kazi kwa nini ikome?
Why?
Sababu gani?
Nehemiah asked this question.
Nehemia akauliza swali hili.
Why should the work cease?
Sababu gani kazi ikome?
While I leave it? How many of us have left the work because of the meetings?
Ninapoiacha, ni wangapi tumeacha kazi kwa sababu ya mikutano?
Some of us are sitting in the house.
Wengine tumekaa kwenye nyumba.
Walinisema, tutakusema asubuhi, tutakusema saa 6, tutakusema usiku.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Kwa nini tusikuseme? Kwa nini tukuseme? Kuna siku inaishanga kabla hajasema Ruto. Na kuna siku aliacha hata sasa anasema anaenda two term. Na tumemsema, tumemuita Kasongo, tumemuita nani, lakini bado anasema anaenda two term. Na wewe ati wamenisema sasa siendi, kwenda huko. Praise be to God.
Amen.
Beryl, tutakusema. Tulipewa mdomo ya kufanya nini? Kukula tunakulanga mara tatu tu kwa siku, lakini kusema lazima tuseme. Praise be to God.
Amen.
How many people still love me?
Ngapi wananipenda bado?
Praise be to God.
Amen.
The Bible says,
Biblia yasema,
I sent a messenger.
nilituma mjumbe.
Friends, I want you to know this.
Marafiki niwaambie,
Do not be entangled into some meetings.
usikubali kuenda kwenye mikutano fulani.
Do not be entangled.
Usihusishwe.
Because in those meetings are meant to destroy you.
Kwa sababu mikutano hiyo ni ya kukuharibu.
Umeenda mahali kwa tumefurahi mpaka unaimba vile tulikuwa tunaambiwa. Lawrence can I remember this. Bishop Andika used to say kwamba wamama kama kuna mzee amekuja na kwa kuota kwa nyumba, utasikianga tu kwa jikoni kasauti kakikuja, uko sitting room na uko na ile remote, lakini kwa jikoni utasikia tu nyimbo zinaimba, asante Yesu, asante Yesu, kwa sababu kuna nyama inapikwa. Lakini siku ya githeri na sukuma utajua hiyo nyumba ni kaburi, hakuna nyimbo. I am here to tell you, brothers and sisters,
Niko hapa nikwambie ndugu zangu,
some meetings don't go there.
mikutano ingine usiende.
Unaweza enda ukiimba kama vile tunaimba kwamba kuna kanyama na nini, alafu unatoka huko hutaki kuona pastor. Unajua kuna watu ambao hawataki kuniona, si kwa sababu mimi ni mbaya, ni kwa sababu walienda mikutano zingine. Na walipotoka kwa hizo mikutano hawakuwahi niona, hawataki kuniona, wakiniona nikitokea huku wanaendea huku. Na hata ukimuuliza pastor alikufanyia nini, hajui. Kila anajua aliambi. Unajua kuna ndoa zingine zinakatika kwa sababu jirani alikuambia. Na huyu jirani ndiye anakaa na bwanako. Si wewe ndio unakaa na bwanako? Mbona unaenda kusikia ati jirani alisema? Hello? Unanyita kweli? Inaingia? Are we becoming better? We should stop nonsense.
Acha tuache upumbavu.
The gospel we are preaching, somebody died for it.
Injili tunayoihubiri mtu alifia.
And I want in this church we minister with a level of excellence.
Na nataka tuhudumu kwa ubora zaidi katika kanisa hili.
Kama nyumba yako kitanda ambao unalalia si ya miguu tatu, usilete miguu tatu hapa. Hata usiposema amina, niko na amina zangu hapa zimenitosha. Nimebeba zangu, amina zangu ziko hapa. Sasa sitaki yako. But I have to tell you,
Lazima nikwambie,
we must serve God with a certain level of excellence.
lazima tumtumikie Mungu kwa hali fulani ya ubora.
We should not allow the work to cease
Hatupaswi kuachilia kazi ikome kwa sababu ya upumbavu.
because of nonsense. Kuna siku ingine nilipigiwa simu. Bwana na bibi walipigana. Na baada ya kupigana, bibi akafukuzwa, mlango ikafungwa na anataka kwenda kazi. Yaani amepigwa lakini bado anataka kwenda. Wewe ukipigwa bado utakuja kanisani. Si utakuwa umepata sababu? Hata kuna wengine sasa vile nimehubiri hivi next Sunday hawakuji. Pastor amenihubiri. Unataka nihubiri ng'ombe?
Si lazima nihubiri wewe ubadilike. Praise be to God. So umesema tu vizuri, pastor amenihubiri, lazima nikuhubiri. Hallelujah. Now, let me just move a bit faster.
Niende kwa mbio kiasi.
I want you to, as you go through the spirit of Sanballat,
Nataka unapopitia roho ya Sanballat,
this should be your response.
hii inafaa kuwa jibu lako,
Because opposition will come.
kwa sababu upinzani utakuja.
Nehemiah, who is you and me, when we decide to build, opposition will come.
Nehemia ambaye ni wewe na mimi, tunapoanza kujenga lazima kuwe na upinzani.
Wale ambao wananijua vizuri mpaka ushago, wakati ninapoanza kufanya kakitu, hata nikitaka kwenda kwa shamba tu kulima, nimechukua kashamba, opposition inakujanga. My wife, tulikuwa tunataka kuweka tu katanga kakuchotea maji tu hapo nje. Opposition akakuja, watoto wetu wakawa mgonjwa, pesa zikaenda hapo. Tumeangalianga tu hiyo kitu hata tujaifanya mpaka leo. Nyumba yangu ilianza kujenga 2009, ijaisha. Na bado mimi ni pastor yenu, imagine. Na Mungu anasikianga maombi yangu. Na nakuombeanga hata wewe unabarikiwa. Lakini nyumba yangu haijafanya nini? So when opposition come, what should be your response?
Upinzani unapokuja, ni unapaswa kujibu vipi?
Number one, what Nehemiah did, he prayed.
Ya kwanza, Nehemia alivyofanya, aliomba.
Prayer should be the first thing.
Maombi iwe kitu cha kwanza.
Nehemiah prayed before acting.
Nehemia aliomba kabla ya kufanya.
But what do we do?
Lakini sisi tunafanya nini?
Prayer is our first line of defense,
Maombi ni njia yetu ya kwanza ya kujikinga,
not our last response.
sio jibu la mwisho.
That's what Christians do.
Hiyo ndio Wakristo wanafanya.
Tunakimbianga kwa pastor kama kimeumana. Pastor niombee. That's a response.
Hilo ni jibu, lakini inapaswa kuwa jibu la kwanza.
But it should be the first thing. For you to continue rebuilding,
Ili uendelee kujenga, anza kwa maombi.
start with the prayer. When there's opposition, start with the prayer.
Kukiwa na upinzani, anza kwa maombi.
Usingoje upigwe ndio sasa utafute maombi. Si Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko nini? Rudia. Kinga ni bora kuliko tiba. Na kinga, nimesema urudie, sikuniangalia. Hallelujah. Na kinga hapa is prayer. Learn to pray.
Jifunze kuomba.
Hii vitu ya kutumanishaga maombi acha. Hello, najua utasema amina hapo kwa sababu wewe ndio wa kwanza kutumanisha maombi. Umekaa kwa varanda yako. Unaona mtu tu, jirani anatoka anaenda, lakini hii ni ujinga gani? Watu ambao mnakaa kwa plot mnaonanga hizi vitu. Wewe unakaa namba 10, unajiandaa unatoka, unapatana na mtu amekaa namba 2 anafua nguo, alafu umetoka, uniombeeko. Ukiwa unafanyange ujinga achana nayo, kuja tuombe. Yeah, watu wanatumanishaga maombi. Kama kuna mwingine sasa tu nimwambie, najua ataona. Kuna mwingine ameweka ikifika 9:30 on dot, anatumanga SMS kwa WhatsApp na kwa Messenger, Pastor niombee. Sasa nilimwambia leo ukuje church. Akasema anaendanga sijui mahali haendi church. Nikamwambia usipokuja basi sitakuombea. Hii maombi tu ya kutumanishanga tuachane nayo. Sasa nyinyi watu wote mko hapa na wengine ambao hawako hapa, wote mkinitumanisha niombe, si mnataka kunimaliza? Unajua kuna siku Beryl, kuna siku niliamua, nilikuwa nakufa. Hata unakutana na wewe pastor, nataka uniombee, na hii nataka tu prayer and fasting. Hiyo ni Monday. Tunaomba na wewe prayer and fasting. Victor Tuesday, hii nataka tu prayer and fasting. Wewe umefast Monday peke yake, Victor amekuja Tuesday. Mimi tena niendelee na kufast Tuesday, Victor na anakula sasa hiyo Monday. Nilisema hapana, tuombe tu na wewe. Mnataka kunimaliza? Na hii mwili ndogo sasa mnataka nifike aje? Praise be to God.
Amen.
So we are saying line number one
Tunasema laini ya kwanza ni kuomba.
is prayer. Prayer is our first line of defense,
Maombi ni kinga yetu ya kwanza, sio kinga ya mwisho, sio jibu la mwisho.
not our last response. Most of us Christians run to prayer when things are out of place.
Wengi wetu wa Kristo tunaenda katika maombi ikiwa sasa hatuwezi tena.
Unavuta bangi, unakunywa pombe mpaka lungs na nini zinaharibika, alafu nasema nimeachia Bwana. Bwana anataka vitu zimeharibika. Unajua wakati mwingine unaenda hospitali unafaa uhurumie watu hata waombee, lakini wakati mwingine unapita tu kama hujaona. Mungu anakutaka ukiwa na nguvu kama wewe na mimi ndio uweze kuhubiri, ufikie watu wengine. Wao unalewa mpaka unakuwa chakari, nywele imetoka kwa kichwa, ukisimama unakaa miguu inagongana hivi. Sasa nimeendea Mungu. Mungu anataka vitu ambavyo zimeisha. Umekata usharati huko nje mpaka umefika mahali, alafu nakuja kwa kanisa nasema Mungu, I'm trusting nipate virgin. Mungu atakupa virgin kutoka wapi? Number 2,
Ya pili,
focus on the mission.
tazamia misheni.
After prayer,
Baada ya maombi, tazamia misheni yako.
focus on the vision.
Tazamia misheni yako.
Whatever God called you to do, do not allow distractions.
Kila ambacho Mungu alikuita ufanye, usikubali kuharibiwa.
Morris, God called you for something.
Mungu alikuitia kazi fulani, usisikize sauti.
Do not listen to voices. Pastor, don't listen to voices.
Mchungaji, usisikize sauti.
Just focus.
Tazamia.
Can you tell your neighbor, focus? Mwambie polepole, focus. Ndio ingie kwa akili. Focus. Focus on the mission that God called you.
Tazamia utume ambayo Mungu alikuitia.
Listen to what Nehemiah said in verse 3.
Sikiza anachosema Nehemia mstari wa 3 pale.
I am carrying on a great project
Nimeibeba kazi kubwa
and I cannot go down.
na siwezi shuka chini.
Stay focused.
Tazamia.
Do not be distracted
Usipoteze mwelekeo kwa vitu vidogo vidogo.
with petty, petty things. People have left mission.
Watu wameacha kazi, watu wameacha huduma kwa sababu ya vitu vidogo vidogo tu.
People have left ministry because of pettiness. Even in this church, mtu amekuwa akihubiri hapa, na kwa sababu tu ya ugali na sukuma wiki anaacha.
Hata hapa kanisani.
Pettiness. Kwa sababu nilisemwa, so unaenda kukaa kwa nyumba. Pettiness. Remain focused. Martin, ukibaki kwa nyumba nitakuja huko Kasarani, nitakutoa huko na viboko. Because you are my sons here, lazima hata anaitwanga nini mchungaji wa ng'ombe. Ng'ombe ni zake, anataka zitoe maziwa, zitoe nyama, lakini anachungana na kiboko. Saa hii mahali imefika nitawachunga na viboko. Mmenyamaza vizuri. Hallelujah.
Amen.
Lazima tufanye nini? To focus. Our mission is so great.
Utume wetu ni mkubwa sana.
True Light Christian Assembly is great.
Sisi ni wakubwa kama True Light.
God has given us this mission.
Mungu ametupa utume wakubwa.
It's a great church.
Ni kanisa kubwa.
I wish God has afungue macho yako uone. Ukiona kazi ambayo Mungu ametuitia ni kazi kubwa, tuache utoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumefanya utoto sana mpaka kanisa haikui. Sasa hata tungekuwa tumeshapata uwanja tumejenga. Unaambia wanaume kama kwa mfano tuseme wanaume leo tunataka tuende tukule nyama choma, wote wakuje kanisani. Na ni mbuzi tu ya shilingi 2. Tutanuaje shamba? Hallelujah.
Amen.
We must remain focused.
Lazima tuwe na mtazamo.
Whatever God called you to do,
Kile ambacho Mungu alikuitia ifanye.
do it seriously. Whether it's raining or it's not raining, whether you have money.
Ikiwa kunanyesha ama hakunyeshi, ikiwa una pesa.
Wapendwa, wacha niwaambie, ile siku mnaniona nimedunga tai na suti, Pengine hata hapa kunanga kitu. Nikiwa na kitu navaanga sneakers na jeans. Lakini ukiniona na suit na ubiri, hata pengine nitatoka hapa nikunywe uji tu nilale. But I'm remaining focused.
Lakini natazamia pale.
I know what God has called me to do.
Najua kile Mungu aliniita nifanye.
I don't want distractions.
Sitaki nipoteze mwelekeo.
It does not matter.
Haijalishi.
Praise be to God.
Amen.
Let us learn to take this work seriously.
Acha tujifunze kufanya kazi hii kwa bidii.
Number 3.
Ya tatu.
I've said number 1, prayer. Number 2, focus.
Nasema ya kwanza maombi, pili mtazamo.
Number 3, strategic defense.
Ya tatu, kinga.
Hallelujah. Strategic defense. Kuwa na kinga bora. Si ndio?
Kinga bora.
Nehemiah was strategic in defense. Listen to what Nehemiah did in verse 17 of chapter 4. Give me chapter 4 verse 17. You can write down Nehemiah 4:17.
Nehemia 4:17.
Listen to what the Bible says. I love this so much. Ama nimemisquote, haiko hapo. Media, I'm waiting. Or I go back to my Nehemiah 4:17.
Nehemia 4.
Imekwama. If you are there, read some. Yeah, good, thank you. They which build on the wall, and they that were bear burdens with those that ladened, everyone with one of his hands wrought into the work, and with the other hand held a weapon.
Watu wale walioujenga ukuta na wale waliouchukua mzigo walijitweka wenyewe, kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja, na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake.
Mkono mmoja ulikuwa kazi na mkono mwingine ulikuwa nini?
Silaha.
Silaha. Everyone alikuwa kwa mkono na nini?
Kila.
Silaha, na tena ilikuwa inafanya kazi. So what we are saying here, you must have strategic defense.
Kile tunachosema hapa, lazima uwe na kinga kimikakati fulani.
Workers held tools in one hand
Wafanyikazi walikuwa na vyombo mkono mmoja na silaha kwenye mkono mwingine.
and weapon in another hand. What do I mean?
Ni nini namaanisha?
Balance spiritual warfare with practical diligence.
Fanya kazi ya kiungu na
Ya kizungu inapoteanga na hapo kwa wakati mwingine. Balance spiritual warfare and practical diligence. Kuna vitu zingine ambazo unafaa ubalance. Isiwe tu kiroho peke yake. Na tumefunzwa hata asubuhi kwamba maombi peke yake haitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi peke yake haifanyi nini? You should balance. Have what we call strategic defense.
Kuwa na kinga bora.
Have in one hand
Katika mkono mmoja vyombo ambayo ni maombi, na mkono mwingine ni lazima ifanye kazi.
the tool, which is prayer, and the other hand it must work. So usipofanya kazi usikule. Hello. Mkimaliza ibada leo, enda ufanye kazi. Ni nini? Nyinyi watu si wa UDA. Kama ungekuwa UDA mngerudia kazi ni kazi. Kazi ni nini? Kazi ni so baada ya hapa twende tufanye nini?
Kazi.
Kazi. Wewe naomba Mungu nikuletee mkate, ataleta namna gani? Si wewe ndio ufanye kazi. A tool in one hand
Vyombo katika mkono mwingine
and the other hand was working.
na mkono mwingine unafanya kazi.
Unajua pastor, sasa unajua niko kazi, sasa siwezi kuja kwa ibada, nitakuwa nasikia usingizi. Kwenda huko. It was in one hand working and the other hand is with a weapon.
Ilikuwa kwenye mkono mmoja unafanya kazi na mwingine ni silaha.
Not every hand was holding a weapon.
Sio kila mkono ulikuwa unashikilia silaha.
Not every hand was at work.
Sio kila mkono ulikuwa unafanya kazi.
It was strategic.
Ilikuwa na mikakati.
So as we enter into 2026, arise and build.
Kwa hivyo tunavyoingia mwaka 26, inuka na ujenge.
As we arise and build, strategize.
Tunapoinuka na kujenga, weka mikakati.
One hand must have a tool,
Mkono mmoja una vyombo,
a weapon.
silaha.
Have a weapon.
Kuwa na silaha.
And the other hand,
Na mkono mwingine
work.
fanya kazi.
Praise be to God.
Amen.
Let us work.
Acha tufanye kazi.
Huyu amekuwa kazi usiku, lakini amenitangulia hapa asubuhi. Kama ingekuwa umefanya kazi usiku, alafu kunanyesha hivi, sasa ungekuwa unaota vile shangazi zako wanakufukuza. Be strategic.
Kuwa na mikakati.
And lastly,
Mwisho,
faith declaration.
kukiri kwa imani.
That's a response.
Hiyo ni jibu.
Make declarations of faith.
Kiri katika imani.
Nehemiah proclaimed that God himself could prosper the work.
Nehemia alikiri kwamba Mungu mwenyewe angeendeleza kazi ile.
Nehemiah chapter 2 verse 20.
Nehemia 2:20.
Make faith declarations
Fanya kukiri kwa imani
as a response.
kama jibu.
Speak by faith.
Nena kwa imani.
Listen to what the Bible says in Nehemiah.
Sikiza kinachosema kwenye Nehemia.
Then answered them I them and said unto them,
Kisha nikawajibu nikasema, Mungu wa mbinguni atatuendeleza.
the God of heaven will prosper us. Therefore, his servants will rise and build.
Kwa hivyo watumishi wake watainuka na kujenga, na nyinyi hamna sehemu, hamna kukubaliwa, hamna ukumbusho katika Yerusalemu.
But ye have no portion, nor right, nor memorial in Jerusalem. That is faith declaration.
Hiyo ni kukiri kwa imani.
As you arise and build, make faith declaration.
Unapoinuka na kujenga, kiri katika imani.
I will overcome.
Nitashinda.
I am a winner.
Mimi ni mshindi.
God will make it happen.
Mungu ataifanya.
My children will go to school.
Watoto wangu wataenda shuleni.
God will prosper my work.
Mungu ataendeleza kazi yangu.
That is faith declaration.
Hiyo ni kukiri katika imani.
And as we make that faith declaration, we shall overcome Sanballat.
Na tunapofanya kukiri kwa imani, tutashinda Sanbalat, tutashinda na Tobias.
We shall overcome Tobiah. Make faith declarations.
Fanya kukiri katika imani.
As you move this journey, this is our year to arise and build.
Unaposonga kwenye mwendo huu, huu ni mwaka wetu wa kuinuka na kujenga.
Arise and make a declaration.
Inuka na ufanye kukiri.
Decree something and God will establish them.
Kiri jambo fulani na Mungu ataiwekeza.
Some of us are decreeing negativity.
Wengine tunakiri vitu vibaya.
Unajua kuna watu kwa hii kanisa, by the way, sitasema ni nani, sijawahi ona wakicheka. Hata Morris akuja hapa make fun. Unajua nilikuwa naambia Pastor Morris kama angekuwa mchungaji, angekuwa comedian. Because he always makes us laugh every time. Hata afanye hapa wewe hujai cheka. Yaani dunia ilishakukasirikia kwa sababu wewe ulikasirikia dunia. But I want you to make faith declarations.
Ila nataka ukiri katika imani.
God will make it happen.
Mungu atafanya itendeke.
I am an overcomer.
Mimi ni mshindi.
I shall not die poor.
Sitakufa katika umaskini.
I will make it in this life.
Nitafaulu katika maisha.
My children will prosper.
Watoto wangu watafaulu.
Those are faith declarations.
Hizo ni kukiri katika imani.
Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Joshua was making that declaration.
Yoshua alifanya kukiri hivyo.
What is your declaration?
Wewe unakiri vipi?
In my house, we have a declaration.
Katika nyumba yangu
We have written it on the wall.
tumeandika kwenye kuta.
Faith works here.
Imani inafanya kazi hapa.
What is your faith declaration?
Imani, wewe unakiri vipi katika imani?
You must have something that you decree.
Lazima uwe na kitu ambacho unakiri.
Nehemiah said, I answered them and said unto them, the God of heaven will prosper us.
Nehemia akasema, niliwajibu na nikawaambia, Mungu wa mbinguni ataniendeleza.
Therefore, his servant will rise up and build.
Kwa hivyo watumishi wake watainuka na kujenga.
The wall was not yet up, but Nehemiah was making a declaration.
Ukuta haukuwa umeinuliwa, lakini Nehemia alikuwa anakiri na alikuwa anasema, Mungu wa mbinguni atatuendeleza.
And he was saying, the God of heaven will prosper us. If you are here and you are sick, you must make a declaration.
Ikiwa uko hapa na wewe ni mgonjwa, lazima ukiri, Mungu wa mbinguni ataniponya.
The God of heaven will heal me. If you are here and you desire something, make a faith declaration and say, the God of heaven will prosper me.
Ikiwa uko hapa na unatamani kitu, fanya kukiri katika imani na useme Mungu wa mbinguni ataniendeleza.
I'll make it in life. In Jesus' name.
Nitafaulu katika maisha katika jina la Yesu.
I'll succeed in this nation. I shall succeed outside this nation.
Nitasimama katika taifa hili, nitaendeleza nje ya taifa hili.
Make faith declaration.
Kiri katika imani.
I want you to stand on your feet.
Nataka uinuke kwenye miguu yako.
I'm not going to pray for you.
Naenda kukuombea.
I want you to start making a faith declaration.
Nataka uanze kukiri katika imani.
Open your mouth and decree something.
Fungua kinywa chako na unene jambo.
Open your mouth and decree something.
Fungua kinywa na unene fulani.
Make a faith declaration.
Fanya kukiri katika imani.
Just like Nehemiah said,
Kama alivyosema Nehemia, Mungu wa mbinguni ataniendeleza.
The God of heaven will prosper us. The God of heaven will prosper me.
Mungu wa mbinguni ataniendeleza.
Speak it out in Jesus' name.
Nena katika jina la Yesu.
Make faith declaration.
Fanya kukiri katika imani.
I shall rise and build.
Nitainuka na nijenge.
I shall rise and build.
Nitainuka na nijenge.
I shall rise and build.
Nitainuka na nijenge.
The city of Nairobi will honor me and my generation.
Katika mji wa Nairobi itaniheshimu na kizazi changu.
I shall leave a legacy.
Nitawacha ukumbusho.
I shall leave a legacy in this land.
Nitaacha ukumbusho katika mji huu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. I shall live and shall not die.
Nitaishi na sitakufa katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Thank you, Jehovah, because you are making it.
Asante Yehova kwa kuwa unatufanyia.
Thank you, Holy Spirit, because you are making it happen.
Asante Roho Mtakatifu sababu unafanya inatendeka katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Any sick person in this meeting, we make a faith declaration that they are healed in Jesus' name.
Kila yeyote aliye mgonjwa hapa, tunafanya kukiri kwenye imani kuwa wamepona katika jina la Yesu.
Anyone that is desiring God to visit their life, we make a faith declaration that God will make it happen in Jesus' name.
Yeyote ambaye anatamani Mungu akutane nao, tunakiri katika imani kuwa Mungu ataifanya katika jina la Yesu.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Father.
Asante Baba Mtakatifu.
We love you and we bless your name. Thank you, Holy Spirit.
Exalt you.
Hallelujah. Father God of glory, I worship you.
Exalt.
Every hand lifted up in the presence of the Lord.
Mikono na inuliwe kwenye uwepo wa Mungu.
I want us to pray together as we make this faith declaration.
Nataka tuombe pamoja tukikiri.
Father God, in the mighty name of Jesus, we lift up our hands before you, mighty God. My Father, you knew us before even we were formed in our mother's womb. You established us in this city of Nairobi. We thank you, my Father, because you are positioning us for greatness. Lord, we know that, my Father, we are not here for accident. Even so, we are in this church, oh God. You positioned us in this church for a purpose, oh God. May it happen in our lives, oh God of glory. I make a declaration, oh my God, that no weapon fashioned against us shall prosper. In the mighty name of Jesus Christ, we are quenching every fiery darts of the enemy. No sickness, no accidents, oh God, shall make part of our lives, oh God of glory. We are prospering in this land, oh God. We are making it in this nation, oh my Father. Our children are making it, oh God. You are blessing the work of our hands, oh Lord. Whatever we put our hands to do, Lord, it shall prosper in the mighty name of Jesus. May you bless your people, Lord. This is our year to arise and build. Whatever we shall build shall be established. In Jesus' name, I believe and pray. Amen.